Hii ni Afya na Maisha. Leo tunaangazia zaidi faida za kula nyanya. Nyanya huchukuliwa kama mboga za majani, ingawa kiuhalisia wake nyanya ni tunda. Nyanya ni chakula kizuri sana. Nyanya ni tamu ukila mbichi katika kachumbari, na pia zinakuwa ni tamu zaidi kama zikipikwa au zikiwekwa katika mboga. Nyanya chakula muhimu sana katika mlo wa watu wa Afrika, hususan hapa nchini Tanzania. Nyanya moja inakisiwa kuwa na gramu 5 za wanga, gramu 0 za mafuta, na pia ina protini na miligramu 6 za sodium. Inatoa 40% ya vitamini C inayoshauriwa kuliwa kila siku ama kula kwa kila siku. 20% inayopatikana katika nyanya ni vitamini A na 2% ni chuma na 1% ni calcium. Hapa nitakupatia faida chache ambazo zinaweza kupatikana katika nyanya kama utaweza kula nyanya kila siku. Faida mojawapo, nyanya ni kinga dhidi ya saratani. Tafiti mbalimbali zimeweza kuthibitisha kadri watu wanavyoendelea kula nyanya kwa wingi au jinsi mtu anavyokula nyanya kwa wingi, anapunguza uwezekano mkubwa wa kuweza kupata saratani ya mapafu pamoja na saratani ya tumbo na kizazi pia. Pia nyanya inapunguza hatari ya ugonjwa wa moyo. Nyanya zina virutubisho muhimu, vitamini 6 ambazo huhusika na kupunguza uwezekano wa kupata ugonjwa wa moyo zinapatikana katika nyanya. Kwa mtu anayependelea kula nyanya mara kwa mara, pia huweza kuepukana na uvimbe. Maana yake kwamba nyanya inaweza kuzuia mwili usiweze kuvimba. Utafiti umeonyesha kuwa kwa mtu anayependelea kunywa glasi moja kwa kila siku ya juisi ya nyanya, anaepukana na tatizo la kuvimba kwa mwili ambalo lingeweza kusababisha tatizo lingine kubwa. Maana mwili unapovimba huweza kusababisha tatizo kubwa na hakuna mtu ambaye anahitaji mwili wake uvimbe. Pia nyanya huweza kutengeneza ngozi ama kusoftisha ngozi kwa wale ambao wanapenda ngozi zao ziweze kuwa laini na kuwa na mng'ao wake wa asili.